Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na comment za watu kwa Juma Lokole zimekuwa ni nyingi sana. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti zile chattings za Haji Manara pamoja na Zailisa. Wakiwa wanasema kwamba bwana, maneno ya watu tuachane nayo, tufuate yaliyo yetu. Watu watabonga bonga sana lakini haina haja. Anasema Haji Manara anasema kwamba hao wote wanao ni kashifu na wazidi maisha na wazidi pesa na wazidi umaarufu hadi kula mademu ninaowataka. Zailisa anasema kwamba Haji Manara hapo kwenye kuwala mademu unaowataka unakosea Haji, unaharibu. Na watu wanasema kwamba uwezo kumtumia mwanamke wako ujumbe kama huo eti na wala mademu ninaowataka. Yakaja akasema yani na date na man yani na date na mani anayejisifia kwangu kuwa anawala mademu na mimi nimo na kazana kumpenda na kumuita mume wangu. Anasema kwamba hilo ni tatizo la kiakili. Yakaja akasema Haji Manara hana respect kwa mwanamke wake. Yakaja akasema kwamba eti anawala na kimwanamke kimo tu jamani, kweli. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hivi mwanaume unajisifu kabisa kuwala mademu. Imagine unawala mademu huku unawahonga na wewe hawakupi ufanye kwamba na wewe hawakupi ufanye maendeleo. Anasema unaishiria kusema wanaume tumeumbwa mateso, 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 kuhangaika. Yakaja akasema kwamba hapo kwenye kuwala mademu unaharibu Haji. Yakaja akasema pia kwamba trouble na trat kwenye 1 na 2 uzuri wote ni Pablo ndoa, kwamba uzuri wote ni Pablo ndoa. Wanapenda ndoa kuzidi hela. Yakaja akasema Zai ameanza kuvujisha chati zao, kazi ipo hapa. Anasema kwamba hawa sijui kama watakula Pasaka moja kwamba watakula Pasaka moja pamoja. Yakaja akasema kwamba ila somo hivi loya wako si yupo likizo ya Christmas, kwa nini unaanzisha vurugu? Yakaja akasema pia kwamba na alisema ndo mwanamke pekee atakayeficha siri zake kama anamuona anavomruka kama Bibi Rushaina. Yakaja akasema pia kwamba hayo maneno ya Haji Manara mara nyingi sisi wanaume tunayatumia kwa malaya. Yaani huyu demu kama kweli yupo kwa future hapo, anasema ajitafakari, maana hii ni dharau iliyo wazi kabisa. Yakaja akasema huyu dada na moyo wake jamani, mwanaume anajisifu kwa kuwala mademu na wewe uko hapo hapo tu, ana moyo aise. Sasa kwamba yani hakuna anayeweza kumkataa kwa kipi alichokuwa nacho. Anasema kwamba anataka tuongee ili tukufuru. Yakaja akasema sasa aliyetuma hizi ndo Big Zeta ya ndani yashaanza kuwa public. Anasema kwamba anajuta Zailisa. Anasema kwamba hii inaitwa dua ya Dulla Makabila. Yakaja akasema wakati wa kwenda kwamba wakati wa kwenda wanajua kuna mokoto, kumbe hakuna kitu hapo. Yaani ana hela za kumtunza mwanamke zipo, za kumsaidia na picha nyingi, movie zote, kazi kwako. Okay. So hapa anasema kwamba yani ana hela za kumtunza mwanamke zipo, za kusaidia na picha nyingi zipo, lakini movie kama zote, kazi kwako. Sio maana gani hapa? Yakaja akasema yani Haji Manara anamtambia mwanamke wake, anamtambia mpaka mwanamke anayedate naye, eti hao wote ni na wala madem zao, na mwanamke katulia, eti let's love each other. Anasema kwamba hata inoge kabisa. Yakaja akasema pia kwamba twende mbele turudi nyuma, wanawake tunavyopenda wanaume weusi warefu. Alafu Zailisa anasema Haji Manara anampenda, sidhani kweli. Sidhani kama kweli anampenda, mnisamee. Eti huyu hapa anasema kwamba eti wanawake tunavyosemaga tunapenda wanaume weusi warefu, alafu ye Zailisa anasema anampenda Haji Manara, anasema sio kweli. Kwa sababu kwamba wacha aendelee kuwala, kama mwanaume anapata ujasiri wa kumwambia hivyo, unaliwa kama walivoliwa wengine na mtaachana. Yakaja akasema hapo kwenye hakuna anayeweza kukukataa, futa kabisa hiyo sentensi we mubaba.
Kuna watu hatutaki kabisa, hatukutaki kabisa. Kwa sababu kwamba hapo kwenye kuongoza kuwala mademu anaowataka nisingejibu kwa simu, ningemfuata alipo, nimshtue kwa mkofi huo pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba screenshot katuma nani? Anasema kwamba hii sio kwamba hiyo sio mapenzi, wote ni wajanja hao. Anasema kwamba tutaona nani mjanja ikifika March. Kwa sababu kwamba wacheni jamani, waja mna hila. Wawe wanachezeana ama wanapendana kweli, nyie na wahusu nini? Wanatumia vikojoleo vyao. Wanatumia vikojoleo vyao, sio vya kwenu. Mioyo yenu kwani? Anasema kwamba mnawasakama sana mpaka sio poa. Okay. Jina akaja akasema, anasemaje huyo? Dada hana penzi la dhati. Anasema kwamba wewe tuache masiara ise. Dada kafata pesa. Kama kweli ana penzi la dhati, mdada ajitokeze kunipenda mimi yatima. Akaja akasema pia kwamba wewe naye fyu, kwani yatima ni ukilema? Anasema tafuta pesa mjinga wewe. Kwa sababu kwamba mbona hakumpenda Dulla Makabila. Akaja akasema pia kwamba tubanane humu humu kwenye hili joto mpaka tulipuke baby. Haya manake hata umeme wao wa manati. Yakaja akasema kwamba hawa wanaachana soon. Mwanamke ana dalili zote za kumpiga chini Haji. Hapo ameshapata kisingizio kuwa anaambiwa ana njaa. Huwezi vunja mahusiano na mtu mnayependana kisa maneno ya watu. Pale watu wanapowasema mnapaswa ndo mzidi kupendana. Lakini angalizo, mahusiano yasiwekwe hadharani 80% kuprove watu mnapendana. Hampaswi kupendana kwa sababu kuwaonesha watu. Mnapendana kwa mioyo yenu na hiyo ibaki kwenu. Muwe na privacy. Sio kila jambo mnalipeleka mitandaoni. Kuna watu maisha yamewavuruga, lazima wawatoe kwenye leli. Kama mtu anaweza kufiwa na bado watu wakatuma emoji za kucheka na bado wakamtukana hadi marehemu, unatarajia hao watu wanafurahia kapo yenu? Haji Manara akiacha utoto kwenye mahusiano atadumu. Tatizo utoto ni mwingi, kuposti kila kitu ingali yeye mtu mzima. Watu ndo wanapata kodi za kukuibia demu. Unavomposti demu wako, raha unazompa ndo unawapa wahuni kodi. Wakimtaka demu wako waanzie wapi? Mpe demu wako kwamba mpende demu wako akupende zaidi. Anasema mpaka watu wakose majibu kwamba unampa nini mpaka haelewi. Anasema na kama ni kama Vanny Boy, Faima humwambii kitu na hakuna anayejua Vanny Boy alimpa nini yule binti.